Yes, ni siku nyingine tena ambayo Bwana amefanya. Kipindi hewani ni Gospel Corner, kipindi ambacho tunazungumza na watumishi mbalimbali. Lengo ni kufahamu huduma zao zaidi, na leo hii tuko na mtumishi wa Mungu Mchungaji Lucas Mikoma. Mchungaji huyu bwana ana historia ndefu kidogo, kwani aliacha kazi ya ualimu na kuamua kumtumikia hasa Mungu tena kwa kumaanisha. Kwa hiyo na nichukue nafasi hii kumkaribisha, nadhani mengi utayafahamu kutoka kwake. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana sifiwe.
Amina, nimekutambulisha Mchungaji Lucas Mikoma, lakini kupatia nafasi hii uweze kujitambulisha hasa hata yule ambaye anakutazama aweze kukufahamu zaidi.
Ya, naitwa Mchungaji Lucas Mikoma, kama ulivyonitambulisha hujakosea. Ni mchungaji na kama ulivyosema nilikuwa ni mtumishi wa serikali mwenye mshahara mkubwa tu kwenye idara ya elimu. Nilikuwa mwalimu, lakini pia nilikuwa ni mwalimu mkuu, kwa maana ya kwamba nilikuwa naongoza taasisi. Na unajua wakati huu ukiwa mwalimu mkuu pia kuna posho ya madaraka ambayo ukichanganya na mshahara unapata hela kubwa tu. Na kwa kweli haikuwa rahisi, lakini baada ya Mungu kuniita sikuwa na namna, kwa sababu niliona afadhali kumheshimu Mungu, kwa sababu hata hii kazi aliyonipa ni Mungu, na bila kumheshimu yeye bado kazi si kitu wala mshahara si kitu. Lakini niliona maisha yangu yana thamani, kwa sababu ni Mungu ndiye aliyenipa maisha, ndiye aliyenipa uhai, ndiye aliyefanya mpaka leo ninaishi. Kwa hiyo niliona ni afadhali nimheshimu yeye, na nikaamua kuacha kazi mwenyewe, nikaandika barua ya kuacha ualimu ukuu na kukabidhi madaraka, lakini baadaye nikaacha kazi kabisa ili nimtumikie Mungu kwa uhuru, na ndio kazi ninayofanya sasa.
Okay, unajua si kitu rahisi uliwezaje ama mwitikio ya sauti ulivyoisikia kutoka kuacha kazi ya ualimu kuja kumtumikia Mungu, yani kulikuwa kuna ugumu kiasi gani hapa?
Ugumu ulikuwepo kama unavyojua kwamba si kitu rahisi sana, lakini sauti ya Mungu, ule msukumo uliokuwa ndani ulikuwa mkubwa sana, na kiasi kwamba mbele yangu nilikuwa naona kama kuna giza, kwa maana ya kwamba kama nisingekubali wito huu, otherwise pengine nisingekuwepo mpaka sasa. Kwa sababu ndani yangu sikuwa na amani kabisa kabisa. Nilikuwa najisikia kabisa, nilikuwa naona mbele yangu kama kuna giza, yani hakuna maisha kama nisingekubali wito huu. Kwa hiyo ni lazima kukubali, kwa sababu nguvu ya msukumo wa wito ilikuwa kubwa kiasi kwamba hata ukilala usiku, yani ilikuwa ni tabu, ni kama vile ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Yeremia. Yeremia anasema kwamba niliposema sitamtaja tena, sitaitaja jina la Mungu tena, sasa naona kama moto uwakao ambao umefungwa kwenye mifupa yangu, nami nimechoka. Ndivyo hivyo wito ulivyo, ndivyo nilivyoona mimi. Kwa hiyo sikuwa na namna, ilikuwa baadaye nilisalimu amri tu, ilibidi nisalimu amri mwenyewe na kukubali kumtumikia Mungu. Na siku hiyo nilipokubali ndipo nilipopata amani ya ajabu ambayo sikuwahi kuipata kwenye maisha yangu. Tangu siku hiyo nilipata amani ya ajabu mpaka leo.
Okay, najua ulikuwa unaongoza watu walimu wenzako ambao walikuwa chini yako, wanafunzi, pia familia yako ilikuchukuliaje hasa?
Haikuwa rahisi kwa kweli kukubali, hasa kwa familia. Kwenye ngazi ya familia haikuwa rahisi, maana nilichukuliwa kana kwamba nataka kuleta umaskini kwenye familia, kwamba sasa kazi gani? Yaani uache mshahara, uache posho, ukaanze kufanya kazi isiyokuwa na malipo, na tunaishije? Kwa hiyo kulitokea purukushani na mushkili hapa na pale, lakini namshukuru Mungu. Najua Mungu akikuita yeye ndiye anayefanya njia pasipo na njia. Kwa hiyo nilimuita Mungu na kumuomba, kama Mungu, kama umeniita basi hebu tengeneza hapa. Kwanza familia inielewe, mke wangu anielewe, watoto wanielewe kwamba ni wewe umeniita. Kwa hiyo naomba ushughulike, utengeneze njia, fanya njia, familia wakubali wito na kazi ambayo nakwenda kuifanya. Na kwa kweli familia walikubali. Baada ya maombi familia ilifika mahali ikakubali na ikanipa support. Mke wangu na watoto wangu. Lakini pia walimu wenzangu walishangaa sana kwamba inakuwaje, maana nilikuwa mwalimu mkuu, nilikuwa naongoza taasisi. Kwa hiyo walimu walishangaa, kwa nini nachukua maamuzi yako? Kwa nini usiendelee na kazi ya walimu mkuu na huku ukiwa mchungaji? Lakini mimi nilitaka niende mbali zaidi, kwa sababu nia yangu hasa ni kuhubiri Injili. Na kama mnavyoona mimi ni muimbaji, hasa ni mwinjilisti, ni mhubiri wa Injili, lakini pia ni muimbaji.
Sasa huduma hizi zinataka uwe na muda, uwe na nafasi ya kufanya, na bila hivyo maana yake nisingeweza. Kwa hiyo maono yangu ni kwenda mbali zaidi, kuhakikisha injili inahubiriwa kwa nguvu sana, na hicho ndio kiapo nilichokula mimi kwamba nitahubiri injili kwa nguvu zangu zote na nitaimba nyimbo za injili ili watu wengi wamrudie Mungu. Yeah.
Labda na wakati huu ambapo uko mwalimu mkuu, ulikuwa umeokoka unaimba, ulikuwa umeshaanza kuimba ama kuimba imekuja baada ya kuacha ualimu?
Wakati wa nikiwa mwalimu mkuu, nilikuwa si hii huduma haikuwepo kabisa kabisa, haikuwepo, na hii imezaliwa tu mara baada ya kuanza kumtumikia Mungu kwa nafasi ya uchungaji.
Kabisa.
Ndipo na zaidi mimi ni mwinjilisti hasa, hiyo ndio nilikuwa nayo, nimehubiri, nimeanza kuhubiri muda mrefu, ni miaka mingi nimeanza kuhubiri. Hii ndio huduma niliyokuwa nayo. Lakini sasa niliona, nilitamani sana niwafikie watu wengi sana, na hasa nilikuwa natamani nikiona watu wanaimba, nilikuwa pia natamani, kwa sababu uimbaji unaweza kuwafikia watu wengi zaidi kuliko uinjilisti. Kwa hiyo nilitamani na nikawa na shauku sana kwamba natamani ningeimba, ili nikiimba na kuhubiri vitu hivi viwili nikienda navyo vitanifikisha mbali na nitaifikisha injili kwa nguvu. Maana hata tunapohubiri ukianza kuhubiri unaona watu wanaanza kuondoka, lakini wakati waimbaji unaona watu wanakuwa wengi. Sasa nikatamani kwamba nikipata na huduma hii niwavute wale watu, badala ya kuondoka wajue kwamba nitaimba, na wakijua ni mwimbaji hawataondoka.
Okay, mimi nimebahatika kusikiliza nyimbo zako, ni nyimbo nzuri ambazo zinatia sana hivyo ni nzuri. Nataka kufahamu sasa familia, walimu wenzako huwa wanakaa wanasikiliza nyimbo zako kwamba huyu tuliyekuwa tunaamini kwamba anakwenda kupotea sasa hivi anaimba nyimbo zinatubariki namna hii?
Wanasikiliza na wanazipenda sana. Ni nyimbo ambazo zimewabariki sana, na wao wanashangaa sana kwamba hatukuwahi kuona kitu kama hiki ndani yako, inakuwaje? Na mimi nawaambia sasa ni Mungu aliyeniita ndiye anaanza kudhihirisha vitu hivi ndani ili mjue kwamba ni yeye aliyeniita. Kwa kweli nyimbo hizi zinawabariki sana, wanazipenda na wanazisikiliza sana.
Hii ni hatari sana. Tukija kwa upande wa huduma sasa, mpaka sasa hivi tuna album ngapi ama nyimbo ngapi?
Tunayo album moja iliyokamilika ambayo ina jumla ya nyimbo 7. Kama unaweza kunuhusu nizitaje sawa, lakini wimbo wa kwanza unaitwa Baba wa Mbinguni. Ni wimbo ambao umesheheni shuhuda nyingi sana za Mungu ambazo amenitendea. Ya kwanza, kabla ya hapo nilikuwa mgonjwa sana, nilipata ugonjwa ambao ilishindikana hospitalini, dawa zilishindwa, kila mahali nilizunguka, lakini ilishindikana kupona, na nikawa nimekata tamaa hata ya kufa. Nikawa nimefika mahali nimekubali kwamba hapa siwezi kuishi tena na hali niliyokuwa nayo. Hata mke wangu alikuwa akiniona na ile hali, alijua kabisa siwezi kuishi. Wazazi wangu walikata tamaa na ndugu zangu pia, na mimi nikakata tamaa. Mwisho nikaanza kutoa wosia kwa mke wangu kwamba mke wangu, mali nilizoziacha basi zitumie vizuri kulea watoto, lakini mimi kwa hali niliyo nayo sina maisha tena. Ilifika hali mbaya mbaya sana ya mwisho kabisa. Lakini baadaye Mungu aliniponya kwa jinsi ya ajabu sana sana. Mungu akaniponya. Ndipo hapo nilipojua kwamba kwa hili jambo ambalo Mungu amenitendea kuniponya ugonjwa ambao nilikuwa nimekata tamaa, nitamlipa nini Mungu? Sikuona cha kumlipa Mungu. Na hata ilipofika mahali Mungu akaniita kumtumikia, ndio maana sikuwa na sababu ya kukataa. Kwa sababu ya muujiza. Sasa hizi zote shuhuda ziko kwenye wimbo huo wa Baba wa Mbinguni. Ukisikia wimbo huo utausikia jinsi Mungu alivyonitendea muujiza, alivyoniponya, na nyingine nyingi za mambo ambayo Mungu alinitendea nimezitaja humo shuhuda. Lakini wimbo wa pili unaitwa Tutembelee. Leo nimeeleza jinsi Mungu akikutembelea anavyoweza kukutendea mambo makubwa sana yako humo. Wimbo wa tatu unaitwa Amejaa Neema, na unaelezea jinsi Yesu alivyojaa neema, ambavyo mambo yake ni makubwa anayotutendea, ni mambo mazuri, mambo mema. Lakini pia namba 4 inaitwa Atawale. Hiyo ni nyimbo ya 4 inaitwa Atawale, utaisikia, ni nyimbo nzuri ambayo imependwa na watu wengi sana, imetazamwa sana. Lakini namba 5 inaitwa Jina Lake Yesu. Ni tenzi ambayo nimeimba kwa namna ya kipekee sana sana na imekubalika na watu wengi sana na wameipenda. Inaitwa Jina Lake Yesu. Namba 6 inaitwa Nataka Kufanana na Yesu. Nataka Kufanana na Yesu. Lakini pia namba 7 inaitwa Usinipite Mwokozi. Hiyo ni namba 7. Kwa hiyo hiyo ni album ya kwanza ambayo imesheheni nyimbo 7. Lakini pia tunaandaa albamu ya pili ambayo nayo inakuja kasi kweli kweli. Wimbo mkubwa kwenye albamu hiyo ya pili ambao umebeba albamu unaitwa Namshukuru Mungu, ambao tayari umeshatoka huko YouTube. Unaweza ukauona nao umesheheni mambo makubwa, matendo makuu ya Mungu ambayo amenitendea yako humo. Kwa hiyo nikaamua kumshukuru Mungu kwa hayo mambo ambayo alinitendea. Nikaamua, nikaona kushukuru kwa namna ya kawaida haitoshi, nikaona nitunge wimbo kabisa nimwambie Mungu nakushukuru. Kwa hiyo wimbo unaitwa Namshukuru Mungu ndio umebeba album ya pili ambayo tayari wimbo huo uko YouTube. Kwa hiyo ningekuomba mpenzi mtazamaji wa Bella TV uweze kuangalia wimbo unaitwa Namshukuru Mungu. Fungua hiyo channel ya YouTube kwa jina la Pastor Lucas Mikoma. Na usisahau kusubscribe. Andika Namshukuru Mungu utauona wimbo huo. Ni wimbo mzuri kweli kweli.
Huku da bwana tumepokea huduma yako kwa ukubwa na tunakupenda hivyo. Sasa kule nyumbani Sumbawanga ambako ndiko tupo, kule huduma wanaichukulia kwa ukubwa namna gani? Ama kwa jina la Sumbawanga na huduma ya Injili ni kama vitu viwili ambavyo watu wengi wanashindwa kuvielewa kwamba Injili wanaipokea kule ama iko vipi?
Ya, kwa sasa hivi wanaipokea. Hapo mwanzo ilikuwa changamoto kidogo. Lakini kwa sasa kwa kweli imepokelewa. Ya, injili inahubiriwa na watu wanaokoka kwa wingi kabisa. Ya, kwa hiyo watu wanapenda injili, watu wanapenda uimbaji. Kwa kweli ni watu wamefunguka.
Na tunawezaje kutofautisha kuhubiri, ni mchungaji unajigawaje kuhubiri, mchungaji pia baba familia unajigawaje hapo?
Okay. Sasa kwa sababu Mungu akisha kuita, maana yake uko tayari. Biblia inasema tuwe tayari wakati unaofaa, ufaao na usiofaa. Kwa hiyo ni swala la kuwa tayari tu. Ni kweli kibinadamu ni majukumu mazito, ni baba wa familia, ni mchungaji, ni mwimbaji, ni mwinjilisti. Umeona ni huduma kama tatu: uimbaji, uchungaji na uinjilisti. Lakini inabidi ujigawe zote ziende sawa sawa. Uchungaji, uchunge kanisa, lakini pia uhubiri injili, uwe na muda wa kwenda kuhubiri mikutano, na pia uimbe nyimbo. Kama hivi naimba nyimbo, nahubiri na ni mchungaji pia nachunga kanisa. Kwa hiyo zote tatu zinakwenda na zote zinakwenda vizuri kabisa. Hakuna hata moja ambayo inapwaya ama inakwenda tofauti. Zote zinakwenda vizuri kabisa.
Okay.
Yeah.
Na kwa huku da labda tutegemee ipo siku mchungaji Mikoma pia ataleta injili huku, yani labda kufungua tawi huku
Kufungua tawi hapana, lakini kwa habari ya injili hiyo mtegemee kabisa kwamba siku moja taniona hapa Dar es Salaam nikiwa naimba ama kuhubiri, hivyo vitu viwili, naimba na kuhubiri ama kuimba ama kuhubiri kimoja wapo. Hiyo mtegemee kuniona wakati wowote. Yeah.
na chochote kile ambacho ulitamani tukifahamu na tukifahamu toka kwako mchungaji.
Okay, kile ambacho ningetamani mkijue kwangu ni kwamba baada ya Mungu kuniponya ugonjwa huo na kunitendea mambo mengi makubwa, kwa sababu ni mambo mengi ambayo Mungu amenitendea zaidi. Kabla sijaokoka nilikuwa kwa kweli ni mtu ambaye nilikuwa ni mtu nisiyefaa kabisa. Nilikuwa ni mtu nisiyefaa, mwenye tabia zisizofaa. Sasa ile tendo la Mungu kuniokoa tu, kunibadilisha mimi, yani ni jambo ambalo huwa nalishangaa kwamba Mungu akanibadilisha mimi ambaye nilikuwa nimejikatia tamaa kabisa ya maisha. Nilikuwa mtu nisiyefaa. Ya, nilikuwa ni mtu kwa kweli ambaye sikutamanika. Lakini Mungu akanitengeneza, akanisafisha, iye kwa kweli ni jambo ambalo huwa namshangaa Mungu na namshukuru maisha yangu yote. Na kunitendea hayo yote mpaka kuja kuniponya huo ugonjwa ambao nilikuwa nimekata tamaa. Nilikula kiapo. Mimi mwenyewe nilijiapiza kwa kiapo, na kuna wimbo ambao nimeuimba kwenye hii albamu ya pili unaitwa wimbo huo unaitwa Yehova ni Mwema. Nimeeleza jinsi nilivyokula kiapo kwenye huo wimbo. Nimeeleza nimekula kiapo kabisa cha kumtumikia Mungu kwa kuhubiri mikutano ya Injili na kuimba nyimbo za Injili. Kwa maana ya kwamba yani sina kwingine kwa kwenda, kwa mambo ambayo Mungu alinitendea siwezi kumletea mchezo, hicho ni kiapo nimekula. Kwa hiyo maisha yangu mimi ni ili nimtumikie Mungu tu, sina lingine duniani zaidi ya kumtumikia Mungu, na hiyo nimekula kiapo kabisa. Kwa hiyo kazi yangu ni kuhubiri na kuimba nyimbo za Injili na kuchunga kanisa la Mungu ambalo nimenipa kulichunga. Kwa hiyo hiyo ningependa ulijue kabisa kwamba hayo ndiyo mambo, ndiyo malengo niliyo nayo na ndiyo maisha yangu yamebebwa na ni kumtumikia Mungu tu na si vinginevyo.
Neno moja kwa yule kijana ambaye, yule mtu ambaye anakutazama naye huenda akamfika mahali amechoka, haoni tena mwanga. Huyu tunamwambiaje mchungaji?
Kwa kweli ningemwambia au ningekwambia ndugu yangu unayetazama kipindi hiki cha Bella TV kwamba nafasi yako ipo. Haijalishi kwamba umeharibika kwa dhambi namna gani, haijalishi kwamba umekata tamaa, haijalishi umekuwa mtu mbaya kiasi gani. Mwingine amekata tamaa, mwingine anawaza hata kujinyonga, mwingine anaona maisha hayafai, maana maisha ya dhambi hayana raha. Mimi ningekwambia tu ndugu yangu mpendwa, usikate tamaa. Yesu bado yupo. Yesu alikuja duniani kwa ajili ya kuwatafuta wenye dhambi. Kwa hiyo usifikiri kwamba labda umetenda dhambi sana ama ufai kabisa, umekata tamaa. No, tumaini bado lipo. Yesu bado yupo, aliyenibadilisha mimi, aliyenitengeneza, aliyeniokoa, anaweza kukuokoa, anaweza kukubadilisha. Kwa hiyo njoo kwa Yesu, liko tumaini, utaanza maisha mapya kabisa, maisha ya furaha, ya amani, ambayo sasa ndio mimi ninaishi na wengine wote waliookoka sawa sawa, wanaompenda Mungu na kuishi kwa utakatifu, wanaishi maisha ya raha sana, ya amani. Na kwa hiyo nayo nakukaribisha, njoo kwa Yesu, ya utapata raha.
Labda yupo mtu ambaye anatamani kuwasiliana na wewe mchungaji, atakupataje labda?
Okay, namba zangu za simu ni 0621 192 234. Labda nirudie tena kwa taratibu. 0621 192 234. Hiyo namba ukipiga wakati wowote utanipata. Yeah.
Na katika mitandao ya kijamii?
Katika mitandao ya kijamii kwenye channel ya YouTube ambako ndiko napatikana sana, andika jina la Pastor Lucas Mikoma. Ukienda kwenye channel yako ya YouTube andika Pastor Lucas Mikoma, utaniona pale, utaona nyimbo zangu zote utaziona pale, lakini na mahubiri, maana ni mhubiri, utayaona hapo na utabarikiwa sana ndugu yangu mtazamaji. Yeah.
Amina, alikuwa ni Pastor Lucas Mikoma. Nenda pale YouTube andika Pastor Lucas Mikoma, subscribe, bonyeza ile kengele ile, yani bonyeza pale kwenye maandishi mekundu afu hakikisha kengele inatokea, ndipo ambapo utakwisha kumpata mchungaji huyu. Langu jina ni Kisabera. Usiache kulike, kucomment na kusubscribe Bella TV. Bye bye.